Sema hiki hapajai.
Congolese defender, the Congolese left footer defender, Shadrack Isaka Boka.
Benjamin Papa.
Lakini ningemuuliza Ghalib Said Mohamed, una jambo lolote la kuambia au unaona kutambulisha dada? Sema Yanga bingwa.
Huyo ndio GSM bwana.
Tafadhali.
Yanga oye! Mama Samia oye! Dr. Mpango oye! GSM oye! Arafat Haji oye! Haji, leo kwa furaha nilikuwa nayo nitamtambulisha mchezaji mmoja ambaye mimi na Vice tulisema yeye atakuwa mchezaji wetu muhimu ambaye hatatambulishwa na Haji El Bughati, tutamtambulisha sisi. Naomba nimtambulishe Djigui Diarra!
Ndio. Chiki.
Djigui Diarra!
Pia.
Djigui, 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 Djigui. Djigui Diarra, mimi na Arafat, Arafat njoo, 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 njoo.
Ndio.
Huyu ndiye mchezaji wetu ambaye leo tumeamua kumtambulisha rasmi na atakuwa kwenye klabu yetu kwa miaka mingine mitatu.
Na wakati huo huo, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu. Mheshimiwa Makamu wa Rais anaungana nasi katika jukwaa kubwa hapa. Karibu sana Mheshimiwa Makamu. Karibu sana. Karibu Mheshimiwa Makamu wa Rais. Karibu sana. Karibu sana.
Naomba Watanzania, wananchi wote tumsikilize Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango kile alichopanga kutuambia na kuzungumza nasi. Tafadhalini naomba utulivu.
Wananchi, wananchi, leo siku tamu leo. Hongereni, hongereni, mmefunika.
Hapa wataweza kweli? Nani atanyemelea ubingwa? Yanga Afrika oye! Wananchi, wananchi, kombe la kwetu tualiendi kokote. Haya, sasa na ujumbe mfupi tu na sio wangu. Wananchi, mko tayari kusikiliza? Raia namba moja wa nchi hii mnamjua? Mnamjua? Haya, mkuu wa nchi, raia namba moja wa Tanzania, anafanya ziara ya kikazi mkoani Morogoro, lakini kwa furaha hii dakika chache zijazo ataungana na wananchi. Mama Samia oye! Tanzania oye! Raha si raha, raha si raha. Daktari kashusha nini? Daktari kashusha nini? SGR sio? Ndio. Tanzania oye! Tanzania oye! Asiye mwanachama wa klabu hii basi akaeleke jiwe. Wananchi, haya sasa tulieni. Mheshimiwa Rais, pole na kazi. Habari za Dar es Salaam ni njema sana.
Tunakuona huko na wananchi.
Asante sana.
Nilipokuja nikajua nani waziri mkuu angekuwepo, lakini kumbe Juma yuko safari. Leo uko wewe. Sasa mimi nina bahati, makaka zangu mmejigawa, mmoja Yanga, mmoja Simba, mimi katikati.
Mheshimiwa Rais, uwanja wa Mkapa mdogo umefurika, uwanja wa Uhuru nao umejaa.
Mimi niko na wazee wa Ifakara, hizo sherehe unazozisikia, niko na wazee wa Ifakara hapa tunaongea, nikaona niwahi kukupigia.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Wana Yanga walioko uwanjani, uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa, uwanja wa Uhuru, wako tayari kukusikiliza Mheshimiwa Rais.
Sana wamekusikia.
Asante, asante sana.
Asante sana. Tanzania oye! Wananchi! Wananchi!
Wananchi, kwa heshima na taadhima, mbele ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, mbele ya hadhira hii inayoitazama kupitia uwanja huu wa Benjamin Mkapa na uwanja mdogo wa Taifa, lakini kupitia vyombo mbalimbali mubashara, akiwemo mwanamichezo namba moja nchi hii mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunamkabidhi makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kadi yake ya wanachama wa Young Africans.
Hongera sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwanachama mpya kabisa wa Young Africans, kadi ya kidijitali na anakabidhiwa na jezi. Hiyo jezi mnaiona, jezi mpya kabisa ya msimu anakabidhiwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii utakuwa unaivaa hii ukiamua kuja kuangalia mabingwa wa Tanzania. Ndio. Uzi mpya kabisa, uzi wa msimu. Naona Chalamila anautamani hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Tuendelee tusiendelee?
Tuendelee. Asante sana Makamu wa Rais.
Tuendelee.
Sasa kabla tujaendelea, mama bwana, ahadi yake ya goli iko pale pale. Msigwa, njoo. Njoo kabla njoo. Ahadi iko pale pale. Ahadi ya kapu la mama.
Wananchi! Haji, nimeweza?
Haya, umeweza.
Nimeweza? Ngoja nijaribu tena. Wananchi! Nisije nikamnyang'anya kibarua cha Haji. Goli la mama mwaka huu mashindano ya kimataifa. Tunaanza mechi za awali kabisa. Wasiwasi wangu Yanga hii inaweza ikachukua hela nyingi sana. Tutaanza mechi za awali, mechi ya ushindi kwa timu zetu za Yanga, Azam, Simba na Coast itakuwa ni shilingi milioni 5. Robo fainali ni shilingi milioni 10 kwa mechi itakayoshinda. Nusu fainali shilingi milioni 20. Mama hana mbambamba. Fainali tutasema wakati ukifika. Yanga oye!
Twende Haji Manara sasa. Twende.
Sasa hey, Mheshimiwa Makamu wa Rais amesema tumetumia viwanja viwili. Hii ni rekodi sio tu ya Tanzania. Hakuna nchi yoyote Afrika inaweza kujaza viwanja viwili kwa wakati mmoja, ila Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Young Africans. We are only one. Natumia kitu kinaitwa Hatujaacha